Rahisi mimi kukueleza sasa mechi hii Yanga ana wakati mgumu, sikatai. Ipo tofauti ya kikosi cha Simba na Yanga ambayo hata tukikisema unaweza ukaelewa nini nasema bwana Matole na Sanga ni eneo moja. Simba Sports Club haina kikosi kipana, ina timu nzuri. Yanga Africans ina timu nzuri na kikosi kipana. Simba Sports Club haina kikosi kipana, ina timu nzuri. Yanga Africans ina timu nzuri na kikosi kipana. Sasa hili ni jambo moja. Tunazungumzia tactical statistical advantage, faida ya takwimu kwamba hawa wana kikosi kipana na timu nzuri, hawa wana timu nzuri, hawana kikosi kipana. Lakini football game dakika 90 ambazo zinaamuliwa na ubora wa kucheza kiwanjani. Faida yake kwa Yanga Africa ni moja, wao wanapofanya tactical substitutions timu yao inapata muunganisho kwa maana juxtapositioning. Simba wanapopata substitution wanakosa muunganisho kwa sababu wachezaji wao wanapungukiwa ubora. Sasa kocha Farhan Davis kama atajiandaa vizuri kwenye mechi hii kwa kujiandaa dhidi ya Game Tempo Faith, kusoma mapigo ya mahitaji ya mchezo, bado mechi hii ni ngumu inayokutanisha timu iliyoimarika sana inayocheza na timu bora. Maana yake hapo kinachokwenda kuangalia ni nidhamu ya mchezo. Kwa hiyo sio mechi ya dabi ambayo mtu anaweza kaangalia tu kwa sura ya ushabiki ya circumstantial performance. Circumstantial performance utasema tu wameshinda mara tatu, wanavunja rekodi ya nne, hiyo ni circumstantial performance. Lakini kumbuka mechi ya mwisho wamekutanaje? Kutoka goli 5 goli 1, limefungwaje? Makosa yalikuwa eneo gani? Simba sasa hivi inachezaje? Ni moja ya mechi ambayo ina sura ngumu, na mimi nawaambia sio kila mtu anayeteleza bafuni kapigwa na jini. Mwingine anateleza na povu la sabuni ya kuogea. Ndio mechi hii. Mechi hii kuna mtu anateleza na povu la sabuni ya kuogea na watu wataamini.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha kwamba matokeo ni magumu kwa timu zote mbili. Mechi ya dabi.
Hakuna ambaye anaingia akiwa kifua mbele.
Ukileta circumstantial performance, mazingira, ufanisi wa kimazingira, utasema tu fulani fulani yuko sawa sawa. Ndicho ninachokitazama.
Mchambuzi, ukitazama huu mchezo ni eneo gani ambapo wewe ukitazama utakuwa na ushindani mkubwa, lakini pia pengine ndo likawa ni muhimili wa dabi?
Ni tactical plan. Football team huwezi kusema kwa midfield kuna amua mechi. Anayeongea hivyo mimi nasema mtazamaji mechi kidogo. Tactical plan kwa sababu moja. Mechi iliyopita Simba walifungwa na Yanga kwa sababu ya position play. Yanga walicheza vizuri sana kwenye nafasi. Simba walikuwa wanapambana kutafuta nafasi. Simba walicheza vizuri sana kutafuta nafasi. Yanga walicheza vizuri sana kwenye nafasi. Kitu ambacho naamini coach, kitu ambacho Simba sina shaka nao, hiyo fresh energy wanayo, wana wachezaji wana kasi, wana nguvu, wana hiyo workload ya kutosha, endurance yao nzuri, wanaweza wakafanya hivyo, na kama watafikia mapambano tutashuhudia mechi ya dabi ngumu kabisa kwa mara ya kwanza. Kama uliweza kucheza na Ken Gold unapata ushindani wa namna ile, timu ikiwa full, unadhani mechi inakuwaje? Kwa hiyo unachokitazama kwenye dabi ngumu jamani. Mechi ngumu mno kwa Yanga.
Sio rahisi.
Yanga ushindi wa hapa wawe na ubora mara mbili ya ule walikuwa wanashinda huko. Sasa sio ubora huu tu wa kawaida wa kugeneralize ubora. Ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi ngumu hii ya dabi. Tupo hapa. Na tuseme haya mambo yangu nakwambia, safari zitakuwa nyingi. Haitofurahisha kwanza dabi hii. Dabi haitofurahisha kwa sababu moja, hakuna timu itakubali kuachia nafasi, hasa Simba. Wanaanza mechi hii na mguu mmoja ndani, mmoja nje. Heshima kujilinda, heshima kushambulia. Ndicho ambacho nakitazama kuelekea mchezo.
Lakini pia kuna jambo ambalo wengi wanalisikilizia. Mchezo ambao umemalizika, ilianza 5-1, ikaja 2-1, ikaja 1. Pengine hii mchezo utakuwa na magoli mengi au utakuwa na magoli machache kwa statistics ya mchezo mitatu ambayo imepita?
Magoli mengi kwenye mchezo huu inaweza kawa kila upande ukapata magoli na mshindi akapatikana. Sio magoli mengi, timu moja ikafunga magoli mengi. Kila upande ukapata magoli na mshindi akapatikana.
Hakuna draw.
Unaweza katokea ikawepo. Magoli yakifungwa kila upande utapata magoli. Magoli yakifungwa kila upande Lakini hakuna upande utakaofungwa goli nyingi.
Utapata magoli.
Kwa namna ninavyotazama na ninavyoelewa science ya mechi yao nilivyoitazama. Mechi ngumu, unakutana wakati mgumu, kila timu ikiwa na kwenye kipindi kigumu. Ndio.
Ukitazama pengine yule ambaye atapata alama tatu kitaenda kubadilisha nini kwenye ule msimamo wa ligi, lakini pia zile mbio za ubingwa pengine ndipo ambapo hapa zitaenda kuanzia.
Kwa mara ya kwanza mshindi wa mechi hii ndo anakuwa bingwa wa ligi. Acha ile habari, si Jack Chamangwana alifungwa dabi mbili akawa mshindi. Mshindi wa mechi hii anakuwa bingwa wa ligi. Mshindi wa derby hiyo ya kesho kutwa ndio bingwa wa ligi.
Ndio bingwa.
Ndio bingwa wa ligi.
Alama tatu.
Bingwa wa ligi.
Mbio za ubingwa zina
Sasa hapo.
Karaboko.
Mshindi wa mechi hii ndio bingwa wa ligi.
Mapema lakini.
Ndio nasema mapema hivi uelewe. Mshindi wa mechi hii ndio bingwa wa ligi. Sababu mshindi wa mechi hii atakayefungwa ndio anaanza kuvurugana hapo hapo.
Akifungwa Yanga ugomvi unaanzia hapa hapa.
Hamasa.
Akifungwa Simba ugomvi utaanzia hapa hapa. Hamasa itashuka hapa hapa. Kwa sababu ukishafungwa mechi kama hii, ukifungwa mechi kama hii ukutana na Azam itakuwaje? Ukutana na Singida Black Stars itakuwaje?
Na watajitutumua.
Ukikutana na Fountain Gate itakuwaje? Mshindi wa mechi ndio bingwa wa ligi.
Mshindi wa mechi
ndio bingwa wa ligi. Dabi hii atakayeshinda tu. Kashinda Yanga ndio bingwa wa ligi. Kashinda Simba ndio bingwa wa ligi.
Mapema lakini.
Ndio tunasema hayo mambo ya zamani, sijui Chamangwana akafungwa dabi mbili sijui akawa bingwa. Sio safari hii. Quality, kwa sababu atakayeshinda hapa ndio ana quality kubwa. Kwa hiyo ndio bingwa.
Yanga wao wanatamba kwamba wana wachezaji ambao kwenye dabi nyingi wamecheza, lakini pia wana muunganiko kwa muda mrefu. Simba wanasema wana wachezaji vijana ambao pengine wana uchu, lakini pia wanaenda kucheza dabi kwa mara ya kwanza, wanaenda kuonesha, lakini pia wanatamani kuweza kuandika historia kushinda. Kuwepo kwa vikosi viwili ambavyo vina tofauti ya wachezaji, lakini pia yale matumaini yao yapo tofauti, pengine kukaenda kuongeza kitu kwenye dabi.
Experience is not a performance. Kuwa na uzoefu haitoshi, ka perform. Sisi tumewafunga Guinea hapa. Guinea tuko nao sawa, Taifa Stars.
Hapana.
Kwa experience wale si wako 90 na ngapi duniani, sijui 80 na ngapi, sisi tuko 100 na ngapi huko. Tuliwashinda kwa performance.
Sasa.
Sio experience. Kongo wametufunga kwa performance, sio experience. Kwa hivyo kinachoweza kutupa matokeo sio experience, ni performance. Kwa hiyo Young Africans hawatoshinda kwa experience, wanatakiwa kashinda kwa performance. Na hilo lazima tuliweke sawa. Kitakachotoa ushindi ni performance, sio experience.
Ateba aliweza kuahidi kwamba kwenye hii mechi anatamani kuweza kuona anafunga goli, lakini pia kupata ushindi. Hizi kauli kwa wachezaji zinaenda kuongeza hamasa au upande wa pili ndio unaweza ukatafuta mbinu za kuweza kumstopisha asiweze kuhakikisha kwamba kile alichokiahidi hakitimii?
Kauli ya Ateba ndio kauli ya kibingwa, ndio kauli ya mchezaji anajitambua, mshambuliaji anayesajiliwa na Simba awafungie magoli timu yake ishinde, mshambuliaji aliyesajiliwa na Simba anaaminika. Alafu leo aje kuambia Simba siwezi kufunga magoli, hata aminikaje? Sasa kana mtu wa ajabu duniani. Kesho tu mnamkata kwenye dirisha la usajili. Kwa hivyo alichokizungumza Ateba ndio kitu sahihi, kwamba yeye ana uhakika timu yake itafunga, yeye ana uhakika timu yake itashinda. Kwa hiyo sina shaka naye kwenye hilo. Lakini ni emotional control. Kwamba jamani, niko kazini mimi. Kama wewe na kamera yako, yani uje hapa uniambie uweze kunirekodi. Sina kushangaa kamera gani mani gani hawezi hata kurekodi. Ah, mimi sijui kama nitakurekodi vizuri. Wewe unajua kaa hapa engo hii nawasha kamera tunaenda. Kwa nini mshangaa Ateba kusema atashinda? Au mimi nikueleze kama ninachozungumza sina uhakika nacho. Wewe tu utakayechagua uongo au ukweli, lakini ukweli ndio huo. Kwa Ateba anachokizungumza ndio football. Wako kwa ajili ya kuwin game. Na ndicho anachokisema. Kwa hivyo yuko sawa sawa tu.
Kwenye michezo ambayo imepita kwenye ligi, Yanga Afrika wanaonekana kama wanapata nafasi nyingi wanakosa. Kwenye huu mchezo, pengine hizi nafasi chache ambazo watazipata wataenda kuzitumia, lakini pia hii inaenda direct kwa Prince Dube ambaye inaonekana kama sasa hivi ameshatoka, yupo nje ya mudi. Je, kwenye hii mchezo akibahatika kuweza kufunga Simba itaenda kumtengenezea ile morali kama Dube yule ambaye walikuwa wanamtegemea Yanga Afrika?
Sina shaka mechi hii kwanza ina nafasi chache. Na hata nafasi pia zitakazokuwa zinapatikana zitakuwa nafasi za shinikizo zinazokosa utulivu kwa sababu ya aina ya mechi inavyochezwa kwa pressure kubwa. Sababu ni mechi yenye extreme pressure kwa timu zote mbili namna zitakavyocheza. Sasa kwa Prince Dube nafikiri ni utulivu. Tunajua utulivu ndio unafanya mtu afunge. Na utakapokosa utulivu unashindwa kufunga. Na juzi nafikiri kaanza kupata utulivu, mechi yake ya Zimbabwe kafunga goli moja. Kwa hiyo pengine ikampa nafasi ya kuja kutulia, lakini ukweli unabaki pale pale, mechi ni ngumu, inakuwa na nafasi chache. Kwa hiyo lazima uwe na washambuliaji wenye kila touch, miguso ya maangamizi. Sasa kama una mshambuliaji anataka nafasi 20, mechi inakuwa ina nafasi nyingi, na ndio eneo ambalo naliona kabisa sasa kaleta changamoto kubwa.
Kwa kumalizia, ni sehemu gani ambako unaona Simba kuna vuja, Yanga kuna vuja, lakini pia sehemu ambako unaona huku kidogo kupo imara, lakini pia tahadhari ambazo timu zote mbili zinapaswa kuweza kuchukua pasipo kusahau mashabiki ambao huwa wanaenda na matokeo uwanjani?
Game wanasema ni game tactical control. Timu zote hizi mbili zina shida ya game tactical control. Young Africans sione na kucheza hapa, lakini wakifanyiwa transitions, quick transition attacks wana shida. Ni bahati mbaya tu walikuwa wanakosa timu ambazo zina finish nzuri. Simba Sports Club na wao wana shida kwenye quick transition attack. Wana shida. Kwa nini? Staili zao za kucheza hawatengenezi nidhamu nyuma ya kujilinda. Na angalia wamekosekana tu watu wanaweza kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo nidhamu kwenye hii game tactical control ndio inaweza katoa nafasi, uwezo wao kumudu mbinu za mchezo katika mapambano inaweza ikawasaidia.
Kinyume na hilo, timu zote zina makosa kwa maana zinaruhusu mashambulizi ya majibizo, zile transition attack. Sasa kama wanaweza kumudu kupambana na transition attack, tutaona game nzuri. Kinyume na hilo, magoli mengi yatafungwa kwa majibizo kwenye mechi hii. Utasikia tu mtu kanyang'anywa katikati, beki aliteleza, ndo magoli yake yanakuwa hivi. Ah, yana ikaenda kosa la huyu. Individual mistakes zinatokea kwenye transition goal.
Mwisho kabisa hili, mechi za dabi huwa zinakuwa na lawama sana, hasa kwa uamuzi. Yule ambaye amepata matokeo au amekosa matokeo huwa anamlaumu mwamuzi kwamba ameipendelea au amefanya nini. Kwenye hii mechi unaona baada ya game kuna sintofahamu kama hizo zinaweza zikaibuka.
Haitokosekana kwa timu itakayopoteza kumlaumu mwamuzi, kama sio kumlaumu mwamuzi, kulaumiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ni mechi ambazo zinabeba hisia za watu, na ndio ukubwa wa football na ndio raha ya football. Lawama haitokosekana. Football sio mshenga uliomtuma kupeleka barua na ukakubalika kuoa. Football hata ukienda kukubalika ukashinda bado utalaumu, tuna goli lingine alikosa. Hiyo ndio football. Kwa hivyo itategemewa, tutapata malawama nyingi kwenye hiyo.
Neno lako la mwisho kuelekea huu mchezo?
Derby mjiandae kisaikolojia, sio mechi nyepesi dabi hii. Mjiandae kisaikolojia mashabiki wa Yanga, mjiandae kisaikolojia mashabiki wa Simba, sio mechi nyepesi. Dabi dabi tu. Inaitwa acidic test game, epic game. Mechi ambayo hata mtoto unamwambia mkubwa. Sababu hii mchezaji wa kawaida anamwambia hii ya kwako. Na hii ni epic sasa hivi kwa sababu Simba wameshachangamka. Wanaifuata hii dabi. Hamna mchezaji mgeni wa Simba. Mnawakosea nyinyi wachezaji wa Simba. Mnasema kwamba hawana uzoefu wa dabi. Si wamecheza wachezaji wote dabi ya Ngao ya Jamii hao.
Wanasema chemistry bado ilikuwa ya
Sasa hivi na chemistry yao mbona moja? Sasa hivi si wana chemistry yao. Kuna mchezaji wa Simba hajacheza dabi, Mutale kacheza dabi. Na dabi hii pengine kama alikosea mwanzo, hii ndio anataka kuleta majibu ya maswali yenu. Kama ambavyo Yanga nao watakuleta majibu ya mashabiki wao. Kwa hiyo ni dabi ngumu. Ukizungumzia habari ya experience, wana experience ya wote wamecheza dabi hapa au wakacheza dabi. Debra kacheza dabi, Okejepha kacheza dabi. Chamou kacheza dabi. Abdulrazak Hamza
kacheza.
Mnauliza kitu gani? Wote wamecheza dabi, hakuna mchezaji mgeni na dabi hapa. Mechi ya dabi ngumu. Endeleeni na hiyo circumstantial performance ya zamani, dabi ngumu. Na ukiniambia eti hawa hawana uzoefu wa dabi, sio mmecheza nao dabi. Simba sio wamecheza na Yanga dabi mwezi Januari, si mwezi gani?
Ngao ya Jamii.
Ngao ya Jamii. Shida nini? Dabi hii kwanza ndo mnakuja kila mtu ana cheche zake.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.